Naomba mtazamaji tusonge mbele ambapo sekta ya ulinzi wa kibinafsi imetoa ajira kwa zaidi ya watu 700,000 nchini, lakini imekuwa ikikumbwa na changamoto si haba. Kuna takriban makampuni 2,000 yanayotoa huduma za ulinzi wa kibinafsi nchini. Kuna mageuzi ambayo yamekuwa yakifanyiwa sekta hiyo tangu kuchapishwa kwa mswada wa sekta ya ulinzi wa kibinafsi mwaka 2016. Je, ni changamoto ipi wanazokumbana nazo walinzi wa binafsi? Tunajiunga sasa na mwandishi wetu Moige William aliyepo mjini Embu ambaye anazungumza na mmoja wa walinzi hawa.
Na katika kaunti ya Embu leo tunaliangazia swala mapendekezo katika sekta ya ulinzi, haswa sekta ya ulinzi ule wa kibinafsi. Ni mapendekezo ambayo yanalenga kuimarisha sekta hii, lakini kwa sasa tuzungumze na mmoja wa walinzi, tueleze tu ni changamoto zipi ambazo wanakumbana nazo kila siku katika shughuli yao ya kuimarisha ulinzi katika kaunti hii ya Embu. Na mkaribia tu hapa tuzungumze. Labda tuanze na ni changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo wewe kama mlinzi?
Okay,
Nitakushikia.
kwa majina naitwa Henry Kifuti Jero, mlinzi katika kampuni ya Upcountry Security Services hapa Embu. Changamoto tunazopata ni mingi. Kwanza ni mahali ya mshahara. Mshahara inakuwa ni kidogo, inakuwa hatuwezi jimundu kwa mahitaji ambayo tuko nayo. Alafu unaona kama ni nyumba, unaona pesa iko chini, huwezi lipa nyumba na usimamie familia. Yes.
Je, kuna yale mapendekezo ambayo yanalenga kuimarisha sekta hii. Je, wewe kama mlinzi katika sekta hii unaona kwamba itakuwa ya kuwasaidia nyinyi kama walinzi?
Yes, naona mapendekezo ambayo imeletwa na serikali inasaidia sana hasa kwa pande ya askari. Juu askari ameshughulikiwa kabisa. Naona mshahara ni kama imekuwa doubled from wale wanalipwa 8,000 9,000, kwa sasa minimum salary itakuwa ni from 14,000 ambayo askari anaweza tafuta chupa na ajilipie. Unaona wakati ingine, wakati askari anaenda transfer, unaona wakati mwingine pesa ni kama anatumia yake, lakini sasa kuna ile disturbance allowance imekuwa included kwa inakuwa extra kando na mshahara. Alafu kunaona wakati askari anaenda kazi mahali mbali kidogo na ofisi, kuna ile traveling allowance inakuwa included kwa mshahara pia. Alafu unaona kwa mbeleni uniform kama ni kiatu, unaona mtu anakatwa, lakini sasa imekuwa unapewa after every 6 months unakuwa issued with new boots na kampuni without kukatwa.
Na huyo ni mmoja wa mlinzi akisema kwamba mapendekezo haya yatamsaidia katika kazi yake ya kila siku. Na tuzungumze na mkurugenzi katika kampuni moja ya ulinzi. Tuanze na jina lako na maoni yako ni yapi kuhusiana na mapendekezo haya?
Kwa majina naitwa Lawrence Mugambi Rutere. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Upcountry Security. Tuko hapa Embu. Hii marekebisho inafanywa itatuhusisha kwa mambo mingi sana. Kwanza kingarama, serikali imeleta hii maneno lakini hawajatusaidia kufanya training ya watu. Wameweka private companies ili tuweze kuwakodesha wakuje wafunze watu wetu. Ambiwa wana mfanyikazi mpatie pesa fulani. Pia hiyo gharama itakuja kuingia pande ya mfanyiwa kazi. Na sioni watu wengi kama wataweza kuafford hiyo bei.
Lakini je, wewe kama mkurugenzi, maoni yako ni yapi ama ungependa lipi haswa, mambo yapi yaangaziwe katika mapendekezo haya?
Mapendekezo yote ni mzuri, lakini kwanza kwanza mambo ya training serikali ingilie kati. Hatukatai watu wetu wawe trained, lakini hiyo gharama kampuni iangaliwe. Pia mambo ya registration, mabarua zimekuwa na bei kali sana kulingana na hiyo mapendekezo, naye still iangaliwe kwa sababu hii ni biashara kama ile ingine. Tukikosa kupunguziwa mzigo, Tunaweza shindwa. Pia naye watu ya wenye wale tunapea kazi, naye ingetaka waelimishwe ili hata hiyo pesa tukikuja kuwalipisha wawe wakiona huyu si watchman ya kawaida, ni mtu wako na nidhamu, ni mtu wako na ujuzi tofauti na wale wengine.
Naam, shukran kwa muda wako.
Asante.
Naam, huyo ni mmoja wapo wa mkurugenzi wa kampuni la ulinzi hapa Embu akisema kwamba huenda mapendekezo haya yakawagharimu zaidi kwao. Ni hayo tu kutoka kwangu Mwige William kutoka kaunti ya Embu.
Nam, asante sana Mwege William ambaye ni mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Embu pale akiripoti kuhusiana na mageuzi katika sekta ya ulinzi. Na taarifa yake mtazamaji ndiyo inatanguliza mdahalo wetu wa siku ya leo kuhusiana na sekta hii ya ulinzi. Tunaangazia ni mageuzi yapi ambayo yanapendekezwa, changamoto zi wapi, na vilevile ni vipi ambapo hawa wameweza kufanya kazi kufikia sasa. Je, wana wito kwa serikali, wana wito kwa washikadau katika sekta hii ya ulinzi, pengine mambo fulani yaweze kutekelezwa. Na ndani ya studio basi na wageni wawili ambao mmoja ni Silvana Sewe ambaye ndiye mwenyekiti wa KEPSA Security Sector Board, atakuwa anatueleza mengi zaidi kuhusiana na bodi hii. Vilevile kunaye Caleb Wanga ambaye ni mwenyekiti wa Usalama Reforms Forum ndani ya studio. Karibuni sana kwenye taarifa za leo mashinani.
Asante sana.
Naam, nitaanza nawe Bwana Silvanus, pengine fanya utangulizi wako, ujitambulishe. Je, KEPSA inafanya nini katika sekta hii ya usalama?
Asante sana Nick na wenzako kwa kutualika katika hii kituo ya KTN News. Na ningependa kusema kwanza nimefurahishwa na uchaguzi wenyu ya kuamua ya kwamba muende mkafanya interview nje ya Nairobi. Kwa kila mara tunaongea juu ya usalama wa kibinafsi, fikira yetu mara mingi huanga tu ni within Nairobi. Na sisi kama KEPSA family na KEPSA Security Sector Board, kazi yetu ni kuhakikisha ya kwamba tumefanya advocacy ya kwamba sekta yoyote ile inachangia kiuchumi iko na regulations ama policies zile zitafanya hiyo sekta iweze kunawiri. Saa ile tunaongea kuhusu hiyo mabadiliko katika ile sekta nasimamia, kwa mfano, huanga tuangalii mfanyikazi, tuangalii mwajiri, tunaangalianga uzuri wa hiyo sekta yote, ndio hizi vitengo vyote viweze kufanya kazi pamoja, ndio tuweze kuangalia vile uchumi yetu inaweza ikainuka. So kulingana na hayo mabadiliko, nasikia hata yanatajwa ya kwamba tulikuwa na sheria ilipitishwa mwaka wa 2016. Sisi kama KEPSA tulikuwa nyuma ya kuhakikisha ya kwamba tuko na sheria ile italeta at least order within private security industry.
Naam.
So tunaendelea kuhakikisha ya kwamba tumechangia mali tunaweza, tunaongelesha wadau wote kuhakikisha ya kwamba uchumi umenawiri.
Naam, asante sana Silvanus. Caleb Wanga, karibu sana kwenye Leo Mashinani. Hebu fanya utangulizi wako, jifahamishe kwa watazamaji wewe ni nani na mnafanya nini kama Usalama Reforms Forum.
Asante sana Nick kwa kutupatia hii nafasi. Vile umesema, kwa majina naitwa Caleb Wanga. Mimi ni coordinator. Uliniita chairman, lakini mimi ndio coordinator wa Usalama Reform Forum. Hii ni shirika lisilo la serikali ambao linahusika katika mjadala kuhusu mabadiliko katika idara ya usalama, usalama wa umma na usalama wa kibinafsi. Na vile mwenzangu amesema, tunashughulika kuhakikisha kwamba mabawabu ama private security guards pia wanahusika katika majadiliano ambayo yataleta mabadiliko katika hii idara ya ulinzi ya kibinafsi. Na nikukumbuka wakati tulipata katiba mpya yetu ya mwaka 2010 iliweka nguvu sana katika harakati ya kuimarisha hali ya kibinadamu, haki ya binadamu katika kazi, katika nyumba na katika mahali pa kazi. So Private Security Sector Regulations Act, unaona ilifafanua ni jukumu lipi ambao liko na ambao kila mhusika yafaa yajihusishe nayo katika hii mjadala ya kuleta mabadiliko. Na vile mwenzangu Sewa amesema, hii sekta iliimarika bila regulations muda mrefu sana mpaka mwaka 2016 wakati sheria mpya ilipitishwa na bunge. So kutoka hapo tumehusika kuengage na watu tofauti tofauti katika hii sekta, wawe watu wa union Na unajua sheria mpya ilikuja pia na mamlaka mpya, Private Security Regulatory Authority, ambao ni mamlaka ya serikali ambao inaendesha sasa hii sekta. So kuna hatua ambayo imeshapigwa, lakini kuna hatua ambayo pia hazijapigwa, na pia kuna changamoto vile ulisema, uliona askari akitaja hapo katika hiyo mahojiano, kuna changamoto kadha wa kadha ya mshahara, lakini umesikia pia mwenye kampuni pia akaongea hapo, kuna changamoto ya kiuchumi ambayo pia ina determine vile hata yeye mwenyewe anaweza kufanya kazi yake, kwa sababu this is a free market, hii ni soko huru ambao kuna mnunuzi na muuzaji, so ina depend na vile wamekubaliana na client ambao anawapatia nafasi ya kuhudumia.
Naam. Aha.
So hizi ndio changamoto ambazo ziko, so hawawezi labda kulipa mshahara vile sheria inasema, lakini hatua ambayo bado ni moja ya mabadiliko, ni safari ya mabadiliko ambao lazima bado tuhusiane nao ili tuone mahali tutaweza kufika, na ndio sababu tumetoa shukurani sana kwa KTN kwa kutupatia hii fursa ya kuongea na wananchi.
Naam. Naam.
Najua kuna watu wengi wanatusikiliza na wataweza kuhusika.
Naam, asante sana Wanga. Bila shaka ni swala ambalo tunalizamia kwa undani. Tunaangazia mambo mengi tu ambayo yanaathiri sekta hii pamoja na sheria ambazo zimewekwa, lakini naomba nianze naye Silvanus, manake ametaja kwamba walikuwa nyuma ya mswada ambao ulikuwepo pale bungeni na sheria ikaweza kupitishwa kuhusiana na sekta hii ya ulinzi. Silvanus, naomba tafadhali uweze kutufafanulia mengi zaidi kuhusiana na sheria hii ya mwaka 2016. Je, ilikuwa inagusia nini kuhusiana na masuala ya ulinzi na hasa ulinzi wa kibinafsi?
Asante sana Nick. Ni vizuri kwanza wasikilizaji wa shukuru ya kwamba hii discussion ilianza in the year 2002. So ilichukua zaidi ya miaka 10 kuhakikisha tumeweza kuconvince parliament kupatia hii mswada the attention ile ilikuwa inahitaji. Kisa na sababu ilikuwa malalamiko kama hayo umesikia, kama huyo private security guard na mwenye kampuni anajaribu kuleta. So hii sheria ilikuwa inaleta vile mfanyikazi anafaa kutunzwa bila kuingilia sheria za wafanyikazi. Ilikuwa pia inaangalia vile hawa wa investors wanaweza waka contribute bila au kunyanyaswa. So sababu ni umekuwa muda mrefu sana bila serikali kuhakikisha ya kwamba wako na sheria ya kuregulate hiyo sector private security, ile hata we mwenyewe umesema iko na wafanyikazi karibu 700,000. Hiyo namba sio namba kidogo. So tulikuja tukaona kama wanabiashara, biashara zetu tunafaa kuhakikisha ya kwamba ziko na usalama ile inahitajika. Kwa sababu hakuna vile biashara inaweza kanawiri kama tuko na insecurity kwa taifa. Na ukiangalia namba ya police officers na ucompare na the need ya society, kulikuwa na gap kubwa sana. Wakati tuliangalia tukaona tuko na Wakenya wengi wanafanya kazi kama hiyo, tukaona ni muhimu kukuleta hii sheria ndiyo iseme hata vile watakuwa wanafanyiwa training, vile wanafaa kuwa wanalipwa, na kuleta wadau wote pamoja under the authority so that wanaweza kaa kwa meza moja wakajadiliana mipango ile wanafikiria inaweza ikapeleka hiyo sector to the next level. Kwa hiyo utaratibu, because wakati ile bunge ilipitisha sheria, ndio hiyo sheria iweze kufanya kazi, ilikuwa inabidi ministry ile iko in charge pia ikuje na regulation ndio iweze kufafanua zile vitu hazikuelezewa kwa undani kwa ile sheria ilikuwa imepitishwa. Na hapo ndio changamoto ilitokea kidogo, because wadau hawakuweza kuelewana na bunge kwa hiari yao ama kwa in their own discretion waliambia wadau, rudini mwende mkaelewane ndio hizi regulations ziweze kuleta hiyo utaratibu inatakikana. Lakini hiyo haikufanya vitu zote zisiendelee. Vitengo vingine vya serikali kama vile TVETA ile inahusika na training iko na curriculum kutoka level 3 mpaka level 6. Vile unafaa ukiwa guard ni nini inatakikana kuwa kwako, ukiwa supervisor, ukiwa all those things zimeelezewa kwa hiyo document ya training curriculum ya TVETA. NITA pia ilitengeneza curriculum ya kuhakikisha ya kwamba kuna maadili mema saa ile unafanya kazi ya nini ya askari wa kibinafsi. So ni kitu inaendelea.
Kwa hivyo Silvanus, swali ni je, sheria ya mwaka 2016 kuhusiana na walinzi humu nchini ilipitishwa, na iwapo ilipitishwa ni mambo gani muhimu ambayo yapo kwenye sheria ile?
Iko na vitu nne. Kitu ya kwanza ni vile walinzi wa kibinafsi wanafaa kusaidiana na walinzi wa umma.
Jambo la pili ni kuhakikisha ya kwamba kuna uelewano kati ya kampuni zile zinapatiana usalama za kibinafsi. Jambo la tatu ni kuhakikisha ya kwamba the private security players wako na lugha moja saa ile wanajaribu kucarry out their responsibilities. Then jambo la mwisho ni kama huko na kampuni umeregister kwa taifa la Kenya na unataka kupatiana huduma kwa nchi ya jirani, ni utaratibu gani unafaa kufanya nini kuelezea. So ukienda kwa section 9 mahali functions zimeelezewa, kila stakeholder ama mshikadau ameelezewa ni nini anafaa kuhakikisha ya kwamba amechangia kuboresha hiyo sekta ya ulinzi wa kibinafsi. Na ndio sababu board ya Private Security Regulatory Authority imepatia kila sector player a chance to be appointed kwa hiyo board, ndio vitu ziweze kuelezewa zikiwa kwa meza.
Naam.
Union iko na slots mbili, KEPSA iko na moja, waajiri wako na mbili. So ukiangalia hiyo balancing ilikuwa ina create an environment mahali watu wanaweza wakakaa chini na wakakuja na masuluhisho, sababu mashida zilikuwa mengi.
Naam. Caleb Wanga katika sheria hiyo ameweza kutaja Silvanus kwamba la kwanza ni jinsi walinzi wa kibinafsi wanafaa kufanya kazi na wale wengine katika sekta ya usalama.
Wa umma.
Hebu tueleze wanafanya kazi namna gani walinzi wa kibinafsi na pengine polisi?
Kwanza kabisa lazima tuangalie changamoto za usalama ya kitaifa ambayo tuko nazo. Alafu tujiulize ni jukumu gani mlinzi wa kibinafsi anaweza kusupport nayo walinzi wa umma like the police and the military and other things. Unakumbuka katika hii region ya East Africa zamani hatukuwa na changamoto ya usalama kitu kama ya ugaidi, zamani haikuwa. Sasa unaona ugaidi ni changamoto kubwa katika eneo letu la Afrika hapa na dunia mzima. Na ukiangalia idadi ya Wakenya alafu uangalie idadi ya polisi, unakuta idadi ya polisi iko chini. So hawezi kutimiza kila kitu, hawezi kuwa kila mahali wanatakikana.
Naam.
Na hii ndio sababu moja kubwa ya kuendesha mabadiliko ama discussion ya reforms ya private security, so that wanawezaje kusaidia walinzi wa umma. Na unakumbuka vile mwenzangu amesema, makampuni tuko nazo Kenya zaidi ya 2,000 ambao wamesajiliwa na serikali. Wameandika zaidi ya watu 700,000 kazi. Alafu kuna watu ambao pia wanatoa huduma za ulinzi ya kibinafsi na hawajaajiriwa na kampuni yoyote. Usalama Reforms Forum tulifanya baseline survey ya state ya private security in Kenya in 2018. Tukapata zaidi ya watu kama 500,000 wanafanya kazi ya ulinzi ya kibinafsi, hawajaandikwa na mtu yoyote. Ukienda kwa masoko hata hapa Nairobi wanaitwanga tu Masai. Kuna watu wameandika tu watu binafsi ndani ya boma yao kufanya ulinzi. Na jukumu moja ya mamlaka mpya ya usalama ya Private Security Regulatory Authority, mamlaka yake moja ni kucertify people, even individuals ambao wana provide kazi ya private security. Hii sababu gani? Ili waweze kucertify kila mtu, lazima upitie pia process fulani kama training. Umekumbuka mwenye kampuni akiongea mambo ya training, hata nani atagharamia training? Yeah, because hizi ni moja ya nguzo ya mabadiliko ambayo zimewekwa. Askari anastahili kutrainiwa, kufundishwa kiasi fulani. Vile unajua ukiona mwalimu kwa shule, unajua amefundishwa kiasi ama kwa njia fulani. Ukiona polisi akitembea hapa, kila mtu amejua vile the training amepitia. Na unajua sasa kwa private security industry tuko na makampuni kubwa na makampuni madogo. Unakuta kuna makampuni ziko na their training regimes differently. Kuna makampuni makubwa ambao wako na training system zao differently, but unajua sasa kuna sheria mpya na kuna sheria kampuni kubwa na kuna sheria kampuni ndogo. So kitu muhimu, jukumu kubwa la mamlaka ya Private Security Regulatory Authority is to ensure that anybody providing private security services is properly trained and then wana certify.
Naam.
So ili ukiweka askari kwa mlango, ujua ni mtu amepitia pia training fulani na mtu amefanyiwa background check mzuri. Najua private security companies are already doing that, but there is now a standard one that has been created so that private security players can support the national security infrastructure in terms of making sure kwamba Jamii iko salama. So these are the pillars of partnership ambao tunaongelea.
Aha. Asante sana Bwana Caleb. Hebu nizungumze naye Silvanus. Umeweza kumsikia pale kutoka Embu ule mlinzi mmoja pale akisema kwamba tatizo moja ambalo wanapitia hawa walinzi ambao wapo nyanjani, tatizo kubwa zaidi ni tatizo la mishahara. Pengine mishahara ya walinzi mnafuata njia gani kuweza kuwekea kila mmoja mshahara wake, ama kuamua kwamba katika kiwango fulani napata mshahara kwa kiasi fulani pengine?
Nick, hilo ni jambo nyeti sana kujaribu kutafuta suluhisho kwa hivi because unakumbuka ama unajua ya kwamba maneno ya malipo inalingana na vile uchumi yenyewe ina perform.
Kwa nini?
Mahali tuko kwa sasa, waajiri wengi ama wafanyikazi wengi wameweza kupoteza kazi sababu ya economic hardship. Na hii discussion imekuwa all over ya kwamba askari wanakuwa underpaid. But ukweli wa mambo ni kwamba mahali pana maneno ya pesa, kuna wadau wengi huwanga wanahusika, na mdau wa kwanza anakuanga ni mteja mwenyewe. Wateja wa Kenya wengi wao hawako tayari kulipa ile pesa itafanya askari alipwe ile kiwango anataka. Na hiyo ndio sababu nimesema wakati ile tulipitisha hiyo sheria, ilisema itajaribu kuangalia vile kampuni za Kenya zinajaribu kufanya uhusiano. Na ikaenda zaidi ikasema ya kwamba kuna kampuni za zile za local na kuna zile kampuni international. Ukiangalia hizi vitengo viwili tofauti, unapata ya kwamba uwanga wana target different clientele base. Kuna wengine wana target upper town, kuna wengine wanapatiana huduma lower town. Ukienda kwa kampuni zingine zile zimeweza kujiestablish, utapata ya kwamba wanalipa mshahara hata kuliko polisi. Na ukirudi upande mwingine unapata kwingine analipa chini hata kuliko mfanyikazi wa ule anafanya kazi kwa nyumba. Kwa hivyo hizo ni changamoto zote zinapitiwa. Na one of the problems ile tuna face ni kwamba hata ule potential client kama serikali, na ukichukua statistics za government, because government, maofisi za serikali pia zinatumia huduma za ulinzi wa kibinafsi. Wengine wanalipa shilingi 15,000 mpaka shilingi 25,000 kwa guard mmoja. So ukilipwa shilingi 15,000 kwa guard mmoja, na hiyo ni serikali inafanya hiyo contract, utaenda hapo umelipa askari pesa ngapi? So ni discussion ile nyeti sana ambayo the board ilikuwa imekaa chini. Na kwa hiyo board na kwa I mean for information ya watu wote wale wanatufuatilia, nilikuwa mmoja wa board members, the first board ya Private Security Regulatory Authority. Na kwa hiyo board tulikuwa na mtu wa kutoka Ministry of Labor, tuko na watu wa union. So hiyo swali tulijaribu kujadiliana, but ndio sababu naita swali nyeti. Haikukuwa ni kitu unaweza ukaamka tu mara moja na useme ya kwamba hii ndio pesa tutakuwa tunalipa wafanyikazi. Na jaribu kuoso imagine ya kwamba probably vile watu wanalipwa KTN sio vile watu wanalipwa Citizen na sio vile watu wanalipwa Nation at the end of the day, because of the business factors and different approach zile wanga tunajaribu kutarget whatever. Hatusemi ya kwamba kulipa watu pesa kidogo ni jambo mzuri, lakini tunasema wacha tuombe uchumi ihakikishe ya kwamba imeinuka. Hiyo sheria tulipitisha ya kwamba Ministry of Interior na wadau wote wakae chini wasikizane, because kuna regulations zilikuwa zimepeanwa, then wapate ushauri kutoka kwa Ministry of Labor so that collectively tuweze kuona kama tunaweza tukainua maisha ya watu wote. Maisha ya watu wote inamaanisha ya kwamba wafanyikazi wainuke, investors wainuke, suppliers pia waongange hapa lakini hawalipangwi on time, so that hiyo sector iweze kugrow kwa ujumla mpaka ya mwisho. Lakini naelewa shida zote zile ziko mashinani.
Aha. Asante, asante, asante sana Bwana Silvanus. Bila shaka hilo ni swali ambalo tutakomea hapo kwa kulizungumzia. Nitapata mapumziko mafupi. Tukirudi nitakuwa nataka kujua zaidi pengine ni pesa ngapi ambapo hawa wafanyakazi wa ama walinzi wa kibinafsi wanalipwa, yule wa juu, wa kiwango cha chini ni kwa, na pengine ni mambo gani ambayo yanachangia mishahara hii, na vilevile kujua mengi zaidi kuhusiana na matakwa yao kama walinzi na vilevile usimamizi wao, kuweza kujua maslahi yao yanakwenda namna gani. Usipate kwamba kazi wanafanya ndio, lakini wanaporudi nyumbani ni watu ambao wanaumia, na pengine ndio hili linachangia katika kuona kwamba hawa wanahusika katika baadhi ya matukio tunaona katika jamii, utovu usalama, japo wanafaa kuwa wanalinda usalama, lakini wao wanakuwa ni wahusika katika yale matukio ya utovu wa usalama. Napata mapumziko muda si mrefu, nitakuwa narudi. Mtazamaji, usiende mbali.